Kuna masala ambayo huwa mara nyingi yanaulizwa au yanasemwa, nao ni masala ya Waislamu wanaoishi katika miji ya kikafiri. Waislamu wanaoishi katika miji ya kikafiri imma waishi kama walivyoishi Waislamu wa Makka, yani kwa maana waishi kwa mateso. Wakiwa wanaishi kwa mateso wataishi kwa subira. Na haya maneno ameyasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika As-Sarim al-Maslul fi Shatim ar-Rasul au ala Shatim ar-Rasul. Kwenye hicho kitabu chake akawa amezungumzia kuhusiana na Waislamu ambao ni madhaifu, ambao ni wanyonge. Ikiwa ni wanyonge wanaishi chini ya utawala wa kikafiri hadi ya kuwa wanapigwa, wananyongeshwa, wanadhulumiwa, wataishi bisabri wal i'rad, wataishi kwa subira na kwa kupuuzia yale maudhi ambayo yanawapata kutoka kwa wale madhalimu. Hiyo ni hali ya kwanza. Je, itafaa kwa hao Waislamu ambao wamenyongeshwa na kupigwa kwamba wapite maeneo mbalimbali na kuwateka? Yani kwa maana wao wanawavamia, labda wanamvamia kafiri mmoja mmoja na kumpiga? La, hilo swala halitofaa. Kwa nini? Kwa sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam masahabu waliliomba hilo Makka. Abdurrahman ibn Auf akiwa na wenzie walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaomba hilo kwamba ya Rasulullah, sisi tulikuwa watukufu, tulikuwa tunaheshimiwa zama za Mtume kabla ya jahilia au kabla ya Uislamu, tukiwa katika jahilia tulikuwa ni waheshimiwa, tulikuwa ni watukufu, lakini tulipoingia katika Uislamu asbahna adhilla, tumekuwa sisi ni madhalili, tunapigwa ya Rasulullah. Wakiwa wanamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaruhusu kama na wao walipize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia kwamba lam ub'athu lihadha, mimi sijatumwa kwa lengo la kuwavamia watu, kwamba kwa kuwa naishi katika nchi za kikafiri nianze kuwavamia wale makafiri kwa sababu wanatunyanyasa Waislamu, nianze kuwapiga. Hapana, mimi sijatumwa kwa ajili ya hilo. Innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, mimi nimetumwa nikiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Isbiru, fanyeni subira, fanyeni subira. Haya maneno, haya maelezo yapo katika Surah An-Nisa. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum, katika Surah An-Nisa, si ndivyo Sheikh? Naam. Hii angalia sababu nuzul katika hii aya. Kwa hiyo wakawa wamezuiliwa kwamba kwa hapa bado hamna uwezo, mnaweza kuchafua Uislamu katika namna kama hiyo, fanyeni subira hivyo hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanaishi katika nchi ambazo wao ni wanyonge, wanapigwa, wanadhulumiwa, basi wafanye subira. Na ama wale ambao wanaishi katika nchi hawapigwi, wao katika nchi za kafiri lakini hawapigwi, wanapata haki zao, wanaishi kwa wema, kwa amani, hukumu yao ni hukumu ya wale Waislamu ambao waliishi Habasha. Wale wanaodhulumiwa hukumu yao ni kama Waislamu walioishi Makka, kwa subira na kwa kupuuzia, wawe na subira kwa yale madhila na maudhi yanayowapata. Lakini wanapokuwa hawadhulumiwi, wanaishi kwa wema, waishi kama vile Waislamu walivyoishi Habasha. Ilikuwa ni nchi ya kikafiri, lakini wanaishi kwa amani. Je, Mtume aliwaambia mkienda kule mfanye fujo? Hapana. Muwashawishi watu, muwalinganie, mtoke huko, muandae silaha, muanze kuwavamia watu, muwapige. La, Mtume hakuambia hivyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia waende huko waishi. Kwa nini? Kwa sababu wale watawala, yule mtawala wa kule anakuwa hawadhulumu watu. Mtu anaweza akasema kwamba An-Najashi alisilimu. Tunasema naam, An-Najashi baadaye alisilimu, lakini je, daula alibadilisha ikawa ni daula Islamia? Abadan. Nchi yake ilibaki hivyo hivyo kwamba ni nchi ya Kikristo, hakuibadilisha. Ne na kusilimu kwake alitangaza? Abadan, abadan, hakutangaza kusilimu kwake. Alisilimu kwa kujificha, hakutangaza Uislamu wake wale manaswara, alisilimu kimya kimya. Lakini wale ile dola ilikuwa ni dola ya kikafiri, dola ya Habasha, na mpaka sasa hivi Habasha ni dola ya kikafiri.
Sisi tumeelewana ikhwata? Kwa hiyo wale Waislamu waliishi kwa amani, hawakuleta fujo katika ule utawala wa kikafiri. Kwa hiyo hali ya Waislamu wakiwa wanaishi katika nchi za kikafiri, imo waishi wakiwa wanadhulumiwa, wataishi kwa subira; imo waishi hali ya kuwa hawadhulumiwi, wanapata haki zao, wataishi kwa kuilinda ile amani inayopatikana katika lile eneo ambalo wanaishi katika hiyo sehemu, bila kuichafua ile amani au kutaka kupigana na ule utawala ulio katika sehemu hiyo. Kwa hata sisi ambao tunakaa hapa Tanzania hatuwezi kuanza kuleta chokochoko abadan. Tunasema kwamba utawala ni utawala wa demokrasia, sio utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo tunaishi vipi? Tunaishi kama vile Waislamu walipokuwa wanaishi wakiwa Habasha. Ama wale wanaoishi kama wanyonge wataishi kama vile Waislamu walikuwa wanaishi wakiwa Makka, kabla Makka kuwa nchi ya Kiislamu. Angalia pia ndugu zangu, katika muangalie hata katika wale ambao kabla ya Uislamu, yani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuangalie Musa na Banu Israili. Banu Israili walikuwa hawana uwezo wa kupigana na Firauna, wakafanya subira mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa katika hilo. Na Musa akawa anawaambia, ya qaumi isbiru, enyi watu wangu fanyeni subira, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, hakika ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala anamrithisha na anampa anayemtaka. Na wakati huo Banu Israili wanalalamika, walikuwa ni wanalalamika sana Banu Israila, kad udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'ta lana hakadha, kwamba sisi tumepewa maudhi mbalimbali kabla ya wewe kuja Musa, na baada ya kuja tunaudhiwa, tunapata. Walikuwa ni waramishi, wanalalamika sana Banu Israila, tofauti na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia subiri, wanapigwa, anasema Mtume anapita pale, wanampiga Bilali, wanampiga Yasir na ala Yasir, wanawapiga. Mtume anasema kama isbiru, fanyeni subira. Hakuambia wale akina Abubakari, akina Umar ambao walikuwa tayari washasilimu, naona akina Hamza tufanye vurugu, hamna kusema hivyo. Hata kile kisa cha kwamba walitoka huku nyuma, si kuna Talha, si mbele kuna Umar, si kuna Hamza katikati, si kisa, ni kisa mashuhuri, lakini hakijathibiti, hakijathibiti abadan, isipokuwa baada ya kusilimu Umar, ile kero na yale maudhi yalipungua kwa Waislamu kwa sababu ya Umar. Lakini haya yanayosema kwamba walitoka wakaandamana, hakuna masala kama hayo, hayakutokea wala. Naona watu waliendelea kunyanyaswa kama kawaida, kama kawaida waliendelea kunyanyaswa. Sheikh huyu ni Musa, aliwaambia watu wake isbiru, na Mtume aliwaambia watu wake isbiru. Njoo kwa Nabiiullah Ibrahim alipoingia Misri, mke wake akachukuliwa. Sheikh wangu, mke wake alipochukuliwa hana uwezo tena, hana cha kufanya na Nabiiullah Ibrahim. Alikimbilia wapi? Alikimbilia kwenye swala na kumwomba Allah, ya Rabbi niepushe na huyu dhalim. Basi hana uwezo. Kwa hiyo hamna haja ya kuanza kuchokoza nyuki ambao wenyewe wametulia katika mzinga wake. Hamna haja ya kufanya hivyo. Hamna haja ya kuinua fitna, kuifungua fitna ambayo imelala. Naona inna kama alivyosema alayhi salatu wassalam katika hadithi, katika maana yake, inna minan nasi nasan, hakika miongoni mwa watu kuna watu mafatihu lilkhair, wao wanakuwa wanafungua khairi, maghaliqu lishar, wanakuwa wanazifunga shari. Wao kazi yao ni kufungua khairi, wanazifungua kwa watu, watu wanapata khairi, na kufunga zile shari kama zisipatikane. Wa inna minan nasi nasan, na kuna miongoni mwa watu ambao mafatihu lishar, wao kazi yao ni kufungua shari, maghaliqu lilkhair, wanakuwa kazi yao ni kufungua nini? Kuifunga khairi. Shari wanaifungua, khairi wanaifunga. Fakunu mafatiha lilkhair, Mtume akasema kuweni funguo za khairi. Yani mtu ukikaa unafikiria watu wanaweza kupata khairi gani? Sawa sawa ni Waislamu au sio Waislamu, ni makafiri. Kama hii khairi inaweza kufanya khairi watu wakaipata. Naona fakunu mafatiha lilkhair maghaliqan lisharri, kuweni funguo za khairi na kuweni funguo ambazo zinaifunga nini?
Zinaifungua shari, muifunge shari, msifunge shari. Sasa katika mambo ya kuhimiza fitna ambazo watu wametulizana, ukawahimiza wafungue fitna hii, wewe unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafungua fitna. Lakini unapokuwa ni katika watu ambao wanafungua kheri na kufunika ile shari, wewe utakuwa katika hao na utapata nasibu katika hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba wake kwamba wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala awakinge na fitna na wakinge na shari. Hili ni swala ambalo linatakiwa na ni matlabun shar'iyyu, na ni mambo ambayo ni matakwa ya sheria, kwamba mtu awe ni miftahu lilkhair. Haya ni maneno ambayo yapo katika sunna, yapo katika Qur'an, yapo katika sunna, yapo katika maneno ya ahlul ilmi, kwamba mtu asinyanyue chokochoko, asinyanyue chokochoko, au abakishe watu katika khairi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania katika khairi hii. Kisha anasema al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, wa fihi akha ashraful akhyari baina al-muhajirin wal ansari. Na katika mwaka huu, wa fihi ay wa fi hadha al-am, na katika mwaka huu, wa huwa al-am al-awwal min al-hijra, nao ni mwaka wa kwanza katika hijra. Akha ashraful akhyari, aliwaunga udugu, alitengeneza udugu mbora wa wabora, mbora wa wabora, sallallahu alayhi wasallam. Baina almuhajirin, akawaunganisha udugu kati ya muhajirina wal ansar na ansar.